Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do shall do also, and greater work than these shall he do, because I go up to my Father. That's a very strong statement, especially to us the believers, to a believer, because he says that better is coming. Haya mmeona nikiyafanya, na ni magani amefanya? Ametoka kufufua Lazaro in the book of John chapter 11. Amefufua Lazaro, mtu ambaye amenuka for 4 days, somebody who's confirmed dead, somebody who's not living at all, mtu ambaye amepita kipimo. Because if you understand very well, ni kama ile tuliambiwa na Prophet Johnson in the Jewish culture, waliamini kwamba roho hukaa mahali, the spirit of somebody can be there for 3 days. Ukifa iko karibu tu within the area. So the fourth day walikuwa naamini hakuna hata spirit haiko karibu. So Jesus waited until the fourth day, na hiyo siku ya nne ndiyo alikuja. When there was no hope, there was no hope. Even traditional and customary hope was not there. But when Jesus came, he spoke forth and said, Lazarus, wake up, come forth. Now, it's something that was not manageable. It was not there. It's not explainable. You cannot give it any description. Si jambo unaweza ukasema ni namna gani. Na ni mpaka ukutane na huyo Mungu ambao atajenga mjengo kwako. I love people who have gone through situation whereby when God has appeared to their lives, wako na alama. Nilisikiza leo kuna binti alikuwa anasema alipookoka, alikuwa ameimba sijui wimbo gani, akasema alipookoka alisikia sauti ya watu na akasikia sauti ya mtu mwingine akisema jambo fulani.